Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Saidi Ali Khamenei amewatakia Wakristo wote heri ya Krismasi kote duniani. Katika chapisho lake aliloweka kwenye mtandao wa kijamii wa X, kiongozi huyo wa Iran amesema na nanukuu, "Kama Yesu angekuwepo miongoni mwetu hii leo, asingesitasita hata kidogo kupambana na viongozi wakandamizaji na mabeberu wa dunia leo, na wala asingestahamili njaa na kulazimishwa kuhama kwa mabilioni ya watu ambao wamesukumwa vitani na madola kibeberu." Mwisho wa kunukuu. Kwa upande wake, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Iran Ismail Baghaei amewapongeza Wakristo kote duniani kwa kusherehekea sikukuu ya Krismasi, naye akiandika kwenye mtandao wa kijamii wa X na nukuu, "Siku ya kuzaliwa kwa Isa bin Mariam ni fursa ya kukumbuka mafundisho ya Mwenyezi Mungu ya mtume huyo mkubwa ambaye aliwalingania watu wote haki, amani na kufanya wema. Iran, nchi yenye historia tajiri ya kuishi pamoja na upendo baina ya watu wa dini na tamaduni mbalimbali, inajivunia urithi wa pamoja wa dini za Ibrahim." Mwisho wa kunukuu. Naye Saidi Kasim Akhrati ametoa mkono wa baraka kwa Wakristo wote duniani katika kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ameandika, kuzaliwa kwake ni ukumbusho wa mwanga unaomulika katika giza la dunia ili kuleta ujumbe wa upendo, amani na matumaini mema kwa watu. Kwa maisha na mafundisho yake, Masihi alitufundisha kwamba wema haujui mipaka na kwamba upendo ndio njia pekee ya kuokoa ubinadamu. Mwisho wa kunukuu. Na kwingineko, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema Urusi haioni umuhimu wa makubaliano hafifu ya kusitisha mapigano nchini Ukraine. Lavrov amesema Moscow inataka mpango wa kisheria utakaoleta amani ya kudumu na kuhakikisha usalama wa Urusi na majirani zake. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi amesema makubaliano ya kuweka chini silaha kwa muda hayataelekea kokote, akiongeza kuwa Moscow inashuku mpango hafifu wa aina hiyo unaweza kutumika na nchi za magharibi kuipatia Ukraine silaha zaidi. Ameongeza kuwa Moscow inataka hati za kisheria zitayarishwe kwa njia ambayo inahakikisha kuwa haitowezekana kuyakiuka makubaliano hayo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema wiki iliyopita kuwa yuko tayari kulegeza msimamo kuhusu Ukraine katika mazungumzo na rais mteule wa Marekani Donald Trump kuhusu kumaliza vita hiyo, na hana masharti ya kuanzisha mazungumzo na maafisa wa Ukraine. Na wakati hayo akijiri, jeshi la Syria limeanzisha operesheni leo Alhamisi katika eneo la mashambani la Tartus kuwasaka wafuasi watiifu kwa rais wa zamani Bashar al-Assad, shirika la habari la Syria Sana limeripoti. Operesheni hiyo imeanzishwa baada ya wafuasi watiifu kwa Assad kuua takriban askari polisi 14 wa serikali mpya wakati wakijaribu kumkamata afisa mmoja wa ngazi ya juu wa utawala wa zamani wa Bashar al-Assad. Operesheni hiyo inalenga kudhibiti usalama, utulivu na amani ya kiraia na kufuta mabaki ya wanamgambo wa Assad katika misitu na vilima, shirika la habari la Sana limesema. Mohamed Othman Abdurrahman, gavana mpya aliyeteuliwa wa Latakia ambayo inaungana na Tartus, alikutana na viongozi wa kidini wa Alawiti kuhimiza mshikamano wa jamii na amani ya kiraia katika pwani ya Syria, shirika hilo la Sana liliongeza. Abdurrahmani ameapa kumfuatilia mtu yoyote anayethubutu kudhoofisha usalama wa Syria au kuhatarisha maisha ya raia wake. Maandamano yamefanyika katika miji kadhaa ya Syria tangu Jumatano baada ya video ya zamani kuibuka tena ikionyesha uharibifu wa madhehebu ya Alawiti huko Aleppo. Machafuko hayo yalisababisha polisi kuweka amri ya kutotoka nje katika mji wa Homsi, Latakia, Jablia na Tartus hadi majira ya saa 4 asubuhi leo Alhamisi. Wizara ya mambo ya ndani ya Syria imesema wanaosambaza video hiyo wanataka kuzusha mivutano ya kidini nchini humo, wiki mbili baada ya waasi kumaliza utawala wa miongo mitano wa ukoo wa Rais Bashar al-Assad ambaye anatoka katika madhehebu ya wachache ya Alawiti. Katika taarifa kwenye ukurasa wa Telegram, wizara hiyo ya mambo ya ndani ilifafanua kuwa video hiyo ilianza mwishoni mwa mwezi Novemba ikionyesha watu waliojifunika nyuso zao wakiwa na silaha kutoka kwa kundi lisilojulikana wakiwa wamejiweka karibu na miili ya watu kwenye hekalu la Alawiti huko Aleppo wakati wa mashambulizi ya waasi katika mji huo. Waumini wa dhehebu la Alawiti walitawala usalama na vikosi vya kijeshi vya utawala wa Rais Assad na wanatuhumiwa kuhusika na vifo vya mamia kwa maelfu ya Wasiria wakati wa uasi dhidi ya Assad ulioanza mwaka 2011. Uungwaji mkono wao na mshirika wa kikanda wa Assad, Iran, umeongeza mwelekeo wa kimadhehebu katika mzozo wa miaka 13 na waasi wengi wa Waislamu wa madhehebu ya Sunni.
Mauaji ya siku Alhamisi yanaashiria changamoto kubwa ya kwanza ya kiusalama kwa serikali mpya ambayo iliingia madarakani baada ya operesheni isiyokuwa na umwagaji damu iliyolazimisha Rais Bashar al-Assad kukimbia nchi hiyo. Tarehe 8 Disemba, wakati waasi wa upinzani walipoteka mji mkuu Damascus, Assad na familia yake walikimbilia Urusi ambaye amekuwa ni mfadhili wa serikali yake kwa siku nyingi. Kiongozi mkuu wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham, Ahmed al-Sharaa, ameapa kulinda jamii za walio wachache ikiwa ni pamoja na jumuiya ya Alawiti anakotoka Rais Assad. Hata hivyo, hofu ya mivutano wa kidini bado iko juu. Katika kukabiliana na hali hiyo, wizara mpya ya habari imepiga marufuku kusambaza au kuchapishwa kwa maudhui yoyote ya vyombo vya habari au habari kwa sauti za kidini zinazolenga kueneza mgawanyiko miongoni mwa Wasiria. Waziri mpya mambo ya kigeni wa Syria Asad Hassan al-Shiban ameitaka Iran kuheshimu matakwa ya watu wa Syria kufuatia ujumbe wa kiongozi mkuu wa Iran Saidi Ali Khamenei akiwataka vijana wa Syria kusimama kwa adhma thabiti dhidi ya wale ambao wamepanga na kuleta ukosefu wa usalama nchini humo. Khamenei alisema kundi lenye nguvu na la heshima litaibuka nchini Syria kwa sababu leo vijana wa Syria hawana cha kupoteza. Waziri huyo mpya wa mambo ya kigeni wa Iran amejibu Iran kwa kusema, tunawaonya Iran dhidi ya kueneza machafuko nchini Syria na tutawawajibisha kwa madhara ya matamshi yao hivi punde, Shiban alisema. Na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameapa kuwazika wanamgambo wa Kikurdi nchini Syria ikiwa watakataa kuweka chini silaha zao, hili likiwa ni onyo kali kwa vikosi vya YPG vinavyofanya kazi kwenye mpaka kati ya mataifa hayo mawili. Akizungumza siku ya Jumatano na wabunge mjini Ankara, Erdogan aliahidi kutokomeza kundi la kigaidi ambalo linajaribu kusuka ukuta wa damu kati yetu na ndugu zetu wa Kurdi. Wauaji wanaotaka kujitenga ima waweke chini silaha zao au tuwazike katika ardhi ya Syria pamoja na silaha zao, Erdogan alitangaza kama alivyonukuliwa na shirika la habari la Reuters. Erdogan amerudia kusema kwamba kundi la YPG ni tishio kubwa kwa usalama wa Uturuki na kuahidi kuzuia kuanzishwa kwa ukanda wa ugaidi karibu na mipaka ya kusini mwa nchi hiyo. Ameikosoa Marekani kwa kutoa silaha na mafunzo kwa kundi hilo, kundi ambalo Ankara inaliona kama mshirika wa chama cha wafanyakazi wa Kikurdi cha PKK. Uturuki inayaona yote hayo kuwa ni makundi ya kigaidi. Kiongozi huyo Uturuki hapo awali aliitaka Marekani, ambaye pia ni mshirika wake katika NATO, kufikiria upya uungaji mkono wake kwa wanamgambo wa YPG na amewataka washirika wake kuchagua upande kati ya kuunga mkono kundi hilo au kuiunga mkono Uturuki. Kundi la YPG limekuwa likiongoza mapambano dhidi ya kundi la kigaidi la IS na limekuwa likisaidiwa na Marekani, huku Washington ikisema kwamba kundi hilo linafanya kazi halali, kwani limekuwa na juhudi kubwa katika kuhakikisha linasambaratisha kundi la Islamic State nchini Syria. Wakurdi nchini Syria kwa muda mrefu wamekuwa wakitafuta uhuru zaidi, huku viongozi wao wakidai kuwa malengo yao ni tofauti na wale waasi wa Kikurdi wa PKK wa Uturuki. Wanajeshi wa Syrian Democratic Force SDF wanaongozwa na Wakurdi wakiungwa mkono na Marekani wakiwa na kundi la YPG katika sehemu yake, pia wametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano kote nchini humo kufuatia kuanguka kwa utawala aliyekuwa Rais Bashar al-Assad. SDF imehimiza kulindwa kwa eneo la Syria kutokana na mashambulizi ya Uturuki na kukomesha kile inachokiona kama uvamizi wa Ankara katika maeneo ya kaskazini, ikisema Wasiria lazima waamue mustakabali wao bila kuingiliwa na mambo ya kigeni. Wakati huo huo, Uturuki hivi karibuni imechukua hatua za kukuza uhusiano wake na uongozi mpya huko Damascus. Ankara inaripotiwa kuzingatia operesheni ya pamoja ya kijeshi na Syria dhidi ya makundi ya Wakurdi ili kushughulikia masuala pamoja usalama. Waziri wa mambo ya kigeni wa Uturuki Hakan Fidan alizuru Damascus hivi majuzi, ambapo alitoa wito wa kuondolewa vikwazo vya kimataifa dhidi ya Syria ambayo kwa muda mrefu imedumaza uchumi wake. Ufikiaji huo unalingana mipango iliyoripotiwa ya Erdogan ya kuitembelea Syria, ikiashiria mabadiliko makubwa katika mtizamo wa Uturuki kwa jirani yake huyo wa kusini. Erdogan amesisitiza haja ya ushirikiano wa serikali mpya ya Syria ili kuhakikisha usalama muda mrefu na utulivu kwa pande zote mbili. Awadhi Rashid, Arusha One Radio.